Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Leo nazungumzia nyota ya mashuke. Mashuke ni nyota inayohusu kazi na afya. Hii ni nyota ya watoa huduma katika jamii. Sifa za watu wa mashuke. Mashuke ni watu wanaopenda kufuatilia na kuchunguza jambo kwa kina. Hii inawapelekea kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Mashuke ni wafanyabiashara wazuri sana kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kufanya tafiti mbalimbali, na wote tunajua ili biashara iende vizuri lazima tafiti zihusike. Asilimia kubwa ya wanasayansi duniani wana nyota ya mashuke au nyota ya mashuke ina nguvu kubwa katika maisha yao, na ndio maana wanakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya tafiti mbalimbali na kupata majibu wanayo yakusudia. Mashuke sifa yao kubwa, wanapenda kufikiria mambo. Unaweza ukawa naye karibu, unapiga naye stori, kumbe mwenzako akili yake ipo mbali na anafikiria mambo mengine kabisa tofauti na mazungumzo ambayo mnayaongea. Katika mahusiano, mashuke wanajitoa sana kwa ajili ya watu wale wanaowapenda. Mashuke haijalishi ni wa kike au wa kiume, kila mmoja anataka amsaidie mwenzake majukumu katika familia. Mashuke wa kike anachopata anataka achangie katika familia ili mambo yaende. Mashuke ikiwa na nguvu katika maisha yako, unakuwa haupendi kutoka nje ya ndoa. Labda katika chati ya maisha yako chumba namba 8 kiwe na sayari kama sayari ya Jupiter au sayari zinginezo. Watu ambao wanaendana na mashuke katika mahusiano ni wale watu ambao wenye nyota ya mbuzi au watu wenye nyota ya ng'ombe, au watu waliozaliwa tarehe 5, tarehe 6, tarehe 8, tarehe 14, tarehe 15, tarehe 17, tarehe 23, tarehe 24 na tarehe 26 ya mwezi wowote ule. Mashuke ni nyota ya kazi, hivyo wakiwa kazini wanapendwa sana na wanapata mafanikio makubwa. Lakini kazi zifuatazo ndizo kazi nzuri kwao: kazi za kufanya tafiti, kazi za kuandika taarifa za watu kama sensa, ukarani, uhasibu, kilimo na elimu, stationari na uandishi wa stori mbalimbali. Leo hii tuishi hapa, msisahau kusubscribe channel hii ili kupata posti zijazo, kwani yajayo yanafurahisha. Asanteni kwa kunisikiliza.